Mtazamaji, huko Kisumu kuna maonyesho ya kilimo na teknolojia. Mwanahabari wetu Judith Cherono Mondi anahudhuria. Hebu sasa tusikilize huko nako wanajipangaje kimambo ya kazi kazi, ajira, gange, wengine wakasema mboka. Judith.
Asante sana Lofty, kama ulivyosema kweli katika jarida hii ya kazi katika ambapo imeletwa kwako na kampuni ya NMG ikiwepo ile ya Huawei. Niko hapa kwenye uwanja wa maonyesho wa kilimo ambao ujulikanayo kama Jomo Kenyatta, na kama mwenzangu anavyoonyesha katika show hii ambayo ilianza siku tatu zilizopita. Hapa kando yangu mnaona picha nzuri ya kuku, sijui kama zinaonekana vizuri. Na sasa labda tu ninataka kujiunga na mkulima wa kuku hawa ili atueleze anatumia teknolojia kwa kivipi kulisha kuku zake ama hata kwa ukulima wake bora. Njoo karibu kwenye runinga yetu ya NTV. Naomba ujitambulishe kisha utuambie wewe ni mkulima wa nini na kutoka wapi.
Okay, kwa majina naitwa Patrick Odhiambo. Mimi ni mkulima wa Kisumu na niko na kuku na niko na mbuzi wa maziwa. So hawa kuku ndio tunazifanyia introduction Kisumu. So hawa ni kuku wametoka nchi za nje. So kama huyu anaitwa Orpington, alafu huyu anaitwa Antelope. Anaitwa Antelope. So ni kuku tulinunua mayai tukaziangua, so zimetoka saa hizi. So hawa ni breeding stock tunazifanya.
So kuangua hiyo mayai mlitumia teknolojia, labda tu tuelezee.
Tulitumia incubators. Tulinunua ile incubator ndogo tukatumia. Yeah.
So mnatumia teknolojia pia kivipi kulisha kuku hao? Maanake naona wanakula chakula. Je, ni ile ya kitambo ama ni teknolojia ya kisasa?
So kwa sasa tunatumia mashini. Kuna mashini kuna rafiki yetu ako nayo, kwa sababu bado tunakopesha kwake, tunatumia. Tunanunua raw materials, mahindi, soybean, tuna mix peke yetu, tunashaga, tunapatia.
So kwako wewe hii ni kazi yako kutoka like ile ambao kwa kimombo wanaita full time job, na nini ilikupendekeza ufanye ufugaji wa kuku na mbuzi?
Okay, kwa sasa naweza sema ni si full time job pia, na ni half time job na full time job kiasi. So mbuzi, tuko na mbuzi za kumakamua na hizi kuku. Sasa kama hapo angalia hapa, tuna chakula ya mbuzi hapo,
Chakula ya mbuzi?
ziko hapo nyuma, tunatumia mashini kukata.
Aha. Aha.
Sio mashini,
Mashine?
tutakuonyesha vile zinakata.
Aha.
Hata hii chakula tunashaga pia.
Aya. Naomba tuelekeze kwa hiyo mashine ili tuonyeshe vile hiyo chakula ya mbuzi pamoja na kuku inavyo siagwa. Nionyeshe, umesema hii kwa sasa ni chakula ya mbuzi.
Hii chakula ya mbuzi.
Aya, inaitwa nini?
Hii ni mix. Kuna lusina, tuko na desmodium, tuko na kaliandra, tuko na
Haya, kimeumana pale. Ni Judith Cherono anajaribu kila mbinu kutuonyesha jinsi ya kuandaa chakula cha mbuzi, cha kuku. Ni mshike mshike wa kusaka tonge vijana na mabarobaro wa Kisumu kwenye jarida la kazi. Mengi zaidi saa 1 na saa 3 kwenye Jobs Edition leo hadi Jumapili. Hutaki kukosa hili jarida.